Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo ikumbukwe kupitia mitandao ya kijamii klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha itakapofika saa 9 alasiri mchana siku ya leo, basi moja kwa moja kuna jambo kubwa la usajili ambalo linakwenda kutokea, ambapo Simba kupitia mitandao yake ya kijamii siku ya leo wamesema leo saa 9 alasiri. Basi kwa upande mwingine wamesema uwe karibu na klabu ya soka ya Simba ili uweze kupata taarifa kuhusiana na swala la usajili wa mchezaji mpya ambaye ameweza kusajiliwa. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa klabu ya soka ya Simba siku ya leo majira ya saa 9 alasiri wakamtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa taarifa zetu ambazo tumeweza kuzinasa, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili, huenda mmojawapo akatambulishwa siku ya leo majira ya saa 9 alasiri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni Awesu Awesu. So tunafahamu Awesu Awesu ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya KMC ama Kino Boys. Mchezaji huyu vile vile ameshawahi kucheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba wamefanikiwa kukamilisha usajili wa kiungo huyu mshambuliaji ambaye ni mzawa, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba huenda wakamtambulisha mchezaji huyu Awesu Awesu ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuongezeka katika ile orodha ya wachezaji wazawa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda majira ya saa 9 alasiri Simba wakamtambulisha Awesu Awesu, kiungo wa boli ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya KMC. Lakini ukiachana na taarifa ya mchezaji Awesu Awesu, klabu ya soka ya Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji Elie Mpanzu kutokea katika nchi ya DR Congo. Sasa tunafahamu Elie Mpanzu ni winga mshambuliaji haswa ambaye amekamilika. Mchezaji huyu tunaona ana uwezo wa kucheza eneo la namba 11, ana uwezo wa kucheza eneo la namba 7. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya AS Vita Club akiwa na umri wa miaka 22. Nyota huyu tunaona kwa upande mwingine msimu uliomalizika amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya nchini Kongo. Bila kusahau kwa upande mwingine Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye alifunga mabao 12 akitoa asisti 2 za mabao kunako ligi kuu ya nchini Kongo. Mchezaji huyu tunaona Simba walikamilisha usajili wake. Kwa hiyo ukiangalia ni miongoni mwa nyota wa kimataifa ambao Simba wanaamini katika uwezo wake. Basi kwa upande mwingine huenda nyota huyu akaisaidia klabu ya soka ya Simba kwa namna moja ama nyingine katika lile eneo la mawinga. Na ikumbukwe eneo la mawinga mpaka sasa Simba mchezaji ambaye amemsajili wa kimataifa ni mchezaji anaofahamika kwa jina Joshua Mutale. Kwa hiyo kuongezeka kwa mchezaji Elie Mpanzu, basi moja kwa moja kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids atakuwa na machaguo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, huenda Simba wakamtambulisha Elie Mpanzu. Lakini taarifa nyingine huenda Simba wakaitoa ni kuhusiana na swala la mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, miongoni mwa nyota ambao Simba wanaiwinda saini yake. Sababu za Simba kumwania Fei Toto ni kwa sababu wameondokewa na kiungo wao mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, na Simba mpaka sasa wamemsajili kiungo mmoja kutokea Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, lakini Simba wanataka kupata kiungo mwingine mzawa ambaye moja kwa moja atakwenda kusaidiana na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Simba waliweza kuwasilisha ofa yao katika klabu ya soka ya Azam Football Club ili waweze kumsajili Fei Toto. Na Mo Dewji kwa upande mwingine boss ameweza kutoa kitita cha fedha, ambapo kwa upande mwingine Azam walidimandi ama waliomba klabu ya soka ya Simba ilipe dola za Kimarekani 500,000, yani bilioni 1.3 ili waweze kumpata mchezaji Fei Toto. Kwa hiyo huenda Simba kupitia bosi wao wamevunja kabati na kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama usajili umekamilika, huenda habari kubwa kwa wanasimba ni kwamba saa 9 watakwenda kufahamu nani ambaye anakwenda kutambulishwa. Lakini ambao wako confirmed ni mchezaji Elie Mpanzu, sambamba na Awesu Awesu. Kwa hiyo mmojawapo anaweza kutambulishwa, lakini sakata la Fei Toto ndio hivyo, bado Simba wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Azam. Tuambie kwa upande wako, je, Simba waanze kumtambulisha Awesu Awesu ama Elie Mpanzu? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.